Asante sana basi wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana Eshua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, wote basi ambao wameendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa. Sasa vita ni kupigana. Mimi nimekuwa nikizungumza siku zote nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba vita ni kupigana na vita sio kupiga tu. Unajua wako watu wanaamini ya kwamba katika vita basi ni kupiga tu, wakishasikia fulani yuko vizuri, fulani yuko vizuri, fikra zao zinawadanganya, wanaanza kuamini ya kwamba vita ni kupiga tu. Hapana, huwezi kupiga tu, vita ni kupigana. Msidanganyane ya kwamba vita ni kupiga tu. Vita ni kupigana, na unavyopigana vita havinaga mshindi, yani vita havinaga mshindi. Msije mkadanganyana huko kama mnavyodanganyana. Sijui Mpoki umesema hivi, vita havinaga mshindi. Katika vita havinaga mshindi, isipokuwa tu mimi nimekuwa nikiwakumbusha mara kadha wa kadhalika ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Lazima ufahamu hilo. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita havina mwenyewe na vita pia havina macho na vita pia basi ni malengo na vita ni intelijensia, na vita ni teknolojia, na vita uwe na jeshi bora. Mwisho kabisa, vita lazima uwe na washirika wa uhakika. Usiende vitani mwenyewe, usiende vitani mwenyewe. Vita vyovyote vile katika maisha ya kawaida vita vyovyote vile katika maisha ya kawaida unahitaji kuwa na washirika ili uweze kufanikisha malengo yako, ama ili uweze kujipima nguvu zako, ama ili uweze kuonyesha msimamo wako. Vita vyovyote vile unahitaji kuwa na washirika. Sasa wengi mnakuwa mnashindwa kuelewa. Oh, Urusi nani, Zelensky anasaidiwa. Ndio tunafahamu anasaidiwa, wale ni washirika wake. Wale wanaomsaidia Zelensky wale ni washirika wake kabisa, tena washirika wake wa uhakika, wanamsaidia dhidi ya adui yao ni mmoja. Jana nilisema kwamba Waarabu wanatakiwa muungane, japo nikiwaambia hivi ipo mijitu inakasirika. Hasa nikisema Waarabu ni wasaliti, iko miji yani wako watu wanakasirika. Nikisema Waarabu ni vigeugeu, wako watu wanakasirika. Hapana, ni vigeugeu ndio. Ndio ni wasaliti. Ndio wale watu hawapendani, Waarabu kama Waarabu hawapendani wao kwa wao. Ndio hawana ushirikiano wa kutosha. Yani Mwarabu na Mwafrika hauwezi kuwatenganisha, hauwezi kuwatofautisha sana, isipokuwa kuna utofauti mdogo sana kati ya Mwarabu na Mwafrika katika upande wa akili. So lazima la umoja, wao hawataki kabisa mambo ya umoja. So lazima la kuungana, wao hawataki kabisa mambo ya kuungana, isipokuwa ni kusalitiana na kugeukana, ndio sifa yao kubwa, Mwarabu na Mwafrika. Sasa natakiwa kama adui yenu ni mmoja, watakiwa Waarabu waungane. Haya, Syria inakwenda na maji. Inakuwa na maji. Viongozi mbalimbali Umoja wa Ulaya wameenda pale Syria, Uturuki katuma mawaziri wake pale Syria, Marekani katuma na diplomasia wake pale Syria, Israeli ndo alishaingia ndani ya Syria, Mjerumani Syria, mataifa mbalimbali wote wanakimbilia Syria sababu yule waliomweka hapo wamemweka mtu wao. Yule waliomweka pale, yule Ahmad Hussein Julani, yule ni mtu wao. Yule ni kibaraka wao kwa kipindi kirefu. Yule ndo wao ndo wamemweka pale madarakani, hajaingia kwa nguvu zake mwenyewe. Yule ameingia pale kwa kusaidiwa na Wamarekani. Sasa mwisho wa siku ndo ushirika ambao tunauzungumzia huo. Sasa jiulize, huku Waarabu wengine wanapigania nchi yao, wanapigania ardhi yao, lakini huku Waarabu wengine wanasimama dhidi ya Waarabu wenzao, kama ilivyo kwa Afrika zamani. Wapo baadhi ya viongozi wa Afrika, machifu, wafalme miaka hiyo waliamua kuwa upande wa wazungu ili kuweza kuwatesa Waafrika wenzao. Wako makabila mengi katika historia wa Masai ukisoma, ukienda nayo, ukienda hapo Kenya pia kuna wale wanaitwa ilikuwa ni Nandi miaka hiyo. Ukienda huko kuna Nama huko na Herero miaka hiyo, wote hao kwa asilimia kubwa walikuwa watu ambao ukienda Tanzania utakuja kugundua kwamba walikuwa Wabena. Wabena ukienda yani Afrika nzima hii, Afrika nzima ukienda huko Afrika Magharibi walikuwa Fulani na Hausa. Ukienda huko Ibo na Yoruba Nigeria, ukienda huko Sudani Nuera na Dinka. Ukienda huko kwa unakuja kugundua ya kwamba yako makabila pia kipindi cha ukoloni barani Afrika, yako makabila ambayo yalisimama moja kwa moja wakaamua kuwa upande wa wazungu, kuwa upande wa wakoloni dhidi ya Waafrika wenzao. Ukienda Uganda walikuwa wanaitwa wale kaskazini kule mwa Uganda, mpakani mwa Uganda na Sudani, ilikuwepo kabila kule kabila la kina Alice Lakwena, kabila la kina Joseph Kony, waligeuka miaka ya nyuma, umeona, wao wakaamua kufanyaje, kusimama kwa upande wa wazungu dhidi ya Waafrika wenzao. Sasa hivi Zungumza ni kwamba hata Waarabu pia wako Waarabu wengi tu ambao wameamua kusimama upande wa wazungu dhidi ya Waarabu wenzao. Sasa tukiwaambia ukweli mnaweza kusema oh, Mpoki umefanya nini? Na kupiga spana vile vile ili upate ili zipate kukuingia vizuri. Napigilia spana uelewa kwamba wale watu wamegeukana. Mnapokuwa dhaifu adui na waingilia nyie, mtake mstake. Ndio kitu ambacho kimeendelea Mashariki ya Kati, watu wamekuwa dhaifu mno. Mnaposhindwa kuungana dhidi ya adui yenu mmoja wanawaingilia, ndio mwisho wa siku inabaki sasa Yemen anasimama kama Yemen peke yake. Yemen anasimama kama Yemen peke yake. Kwa mbali anasaidiwa na Irani, kwa mbali anasaidiwa na Irani. Yemen peke yake anasimama dhidi ya Israeli, dhidi ya Magharibi. Sasa Yemen peke yake ataweza? Ndio tunarudi kule kule, Yemen peke yake nyie watu ataweza Yemen peke yake? Anapambana na muunganiko wa Umoja wa Ulaya. Hayuko peke yake pale, je, ataweza? Nani anayemsaidia Yemen? Ni Irani peke yake. Sasa mnategemea Yemen atapona? Maana ni akili nyepesi tu. Ni akili nyepesi sana. Unategemea Yemen atapona katika mazingira kama haya? Ambaye yuko na Irani tu peke yake. Waarabu wengine wote wamekaa pembeni. Waarabu wengine wote wamekaa kimya. Mnaamini kwamba Yemen peke yake ataweza huu mzigo? Na wauliza, Yemen ataweza? Au ndo vimuhemuhe mnashindwa kuelewa. Lazima mtumie akili. Lazima mtumie akili na mnamuone na uwezo wa kuhoji. Je, Yemen peke yake ataweza? Ndio anapigania Palestina, ametuma balastiki kama mbili pale ambazo zinafahamika kama Palestina 1 na Palestina 2, na ametuma na zingine na zingine, na amejeruhi watu karibia 18 wamejeruhiwa, na uharibifu umetokea pale ndani ya Israel Tel Aviv. Lakini mashambulizi ambayo Myahudi anarudisha, yuko Myahudi, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Ujerumani, wote wanaipiga Yemen peke yake. Najiuliza na kuuliza na waulizeni nyinyi Waarabu, na waulizeni nyinyi ambao mmechagua upande, na waulize hivi, Yemen peke yake ataweza dhidi ya muunganiko ule wa Marekani? Ataweza mashambulizi? Ataweza? Sababu gani? Inabidi Waarabu wangekuwa kitu kimoja, wangeungana. Shida umaskini ni mbaya sana. Katika hii dunia ogopa sana umaskini, ogopa sana umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Na tamaa pia vile vile, tamaa ni mbaya sana. Ubinafsi ni mbaya sana. Sasa mchezo kuna Yemen anapigika vibaya mno. Watu 100 jana nimewaambia watu wamekufa hapo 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 mashariki hapo Yemen hapo. Sasa taarifa ni kwamba taarifa hizi ziko pande mbili zote. Baada ya kuambia hayo, niwakumbushe tu kwamba kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu kimetoka, kipo. Wenye kutaka maarifa hakikisha unakipata. Wote ambao mnataka maarifa, ambao maarifa yanaga dini, maarifa hayana cheo na maarifa hayana umri. Usijikae tu umejificha kwenye, umejifungia kwenye chumba cha kifo. Hapana, tafuta maarifa. Kitabu cha Laana ya Madaraka kimetoka, basi utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Kitabu hiki ni shilingi 40,000 tu. Ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri Tanzania hii, shilingi 40,000 tu. Tafuta kitabu hiki ukipate iwezekanavyo. Usijifungie kwenye chumba cha kifo, usiunyime ubongo wako maarifa. Pata maarifa, tafuta huko, yani sio tu kwangu, popote pale, japo maarifa kupata ni gharama. Kufahamu mengi ya dunia ni gharama kupata, sio jambo la kawaida. Lazima ujitoe pia kutafuta maarifa kwa faida yako wewe na faida ya watu wengine. Sasa kuna ndege ya Marekani imetunguliwa. Kuna ndege ya Marekani imetunguliwa kubwa tu, ndege ya kivita ya Marekani imetunguliwa. Imetunguliwa wapi? Imetunguliwa hapo hapo katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Taarifa hizi ambazo bado hazijathibitishwa moja kwa moja, lakini taarifa ambazo zinasambaa duniani kwamba ndege ya Marekani ya kivita imetunguliwa hapo Mashariki ya Kati. Ndege ya kivita imetunguliwa, waliotungua inasemekana ni Wahuthi hao hao. Sasa ile kombora limetokea wapi au haijulikani, lakini taarifa ni kwamba Wahuthi wameitungua ndege ya Marekani ambayo ilikuwa inaambaamba katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Vita ni kupigana, usitegemee kupiga tu. Unapoenda kupiga jua tu pia kwamba nao utakuja kupigwa vile au utapigwa vile vile, yote ni kupigana. Sasa ndege ya Marekani ya kivita imetunguliwa, na zile ndege ni gharama sana, bilioni 40, bilioni 40, bilioni 50 mpaka bilioni 120 mpaka bilioni 200 zingine. Ni ndege ambazo ni hatari sana. Ni ndege ambayo inabeba kombora lenye thamani ya bilioni 3, bilioni 4, bilioni 10. Ndege za hatari, ndege za kivita. Zile sasa hatujajua ni ndege gani, hatujajua ni F_35, hatujajua ni F_22, hatujajua ni ndege gani, hatujajua ni B2, B_2, hatujui ndege gani ya Marekani ya kivita ambayo imelipuliwa, ambayo imetunguliwa katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu, lakini picha nimekuwekea katika group la Babu wa Kivita na historia ya dunia. Na jambo lingine ambalo utakuwa ufahamu ni kwamba kiongozi mkubwa kabisa anayesimamia kundi la Wahuthi, wabishi wa Yemen, wabishi ambao waliingia madarakani mwaka 2014, ambao wanatawala sehemu kubwa sana ya Syria, ambao ni wanapingwa vibaya mno na Umoja wa Kimataifa, lakini pia wapinzani wa kufa wa Saudi Arabia. Na Saudi Arabia anaisaidia Marekani kuipiga Yemen. Yani maana Saudi Arabia anaisaidia Marekani kwa, yani Saudi Arabia Mwarabu anaisaidia Marekani kupiga Waarabu wenzake. Hatujajua, yani ndo jinsi mnaelewa nyie watu. Wale watu wameshageukana, sio kama wamekaa sehemu napigania wao, wale watu wamegeukana wao kwa wao, ndio maana wamekuwa dhaifu. Sasa Saudi Arabia yani maana ujasusi wote, maana watu wengi wa Saudi Arabia wa Yemen wamekimbia Saudi Arabia. Watu wengi sana wako Saudi Arabia. Maanake taarifa zote kuhusu Yemen zinatoka Saudi Arabia kwenda Marekani. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba tu Yemen imepigwa maeneo mengi sana. Imepigwa maeneo mengi sana. Na watu wengi sana wamekufa hapo ndani ya Yemen. Ila taarifa ni kwamba ndege hiyo basi imepata kutunguliwa ndege ya Marekani katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu. Lakini kiongozi wa Yemen, kiongozi wa Wahuthi, inasemekana amekimbia ile nchi. Inasemekana amekimbia ile nchi kuhofia mashambulizi, kuhofia mashambulizi ya Marekani na Israeli. Sababu kitu cha kwanza ambacho Myahudi wanakifanya ni kuua viongozi. Na niliwaambiaga mimi kwamba Yemen ni muda tu, lakini kwa mambo anayofanya haya sidhani kama Wayahudi wanaweza kumwacha. Sidhani kama Wayahudi wanaweza kumwacha. Niliwaambia ni swala la muda tu. Sasa hivi wameshaungana, wamerudi tena kwa maana baada ya Lebanon kupoa, baada ya Gaza kupoa, japo hakujapoa kivile, bado ngoma inaendelea, bado ngoma mbichi Lebanoni, bado ngoma mbichi ndani ya Gaza. Baada ya Syria ndio hiyo kuisha kabisa. Sasa wamekuja hapa Yemen kidogo kwenye engo hapa kwenye kona katika ukanda Bahari Nyekundu, wanataka kumtoa nani Muthi madarakani. Sasa cha kwanza wanachokifanyaga siku zote hawa ndugu zetu Wayahudi wa michongo michongo ni kuua viongozi. Sasa kiongozi wa Wahuthi inasemekana amekimbia. Inasemekana amekimbia, aliko kimbia kujulika, sababu amehofia makombora ya Marekani. Maana wanamuua chapu tu, yaani wanamuua dakika sifuri. Wakishaanzaga mashambulizi yao huwa wanaua dakika sifuri, yaani wanaua chapu chapu tu. Sasa inawezekana inasemekana kiongozi anayeongoza kundi la Wahuthi, wabishi wanaoisumbua sana Marekani, wanaoisumbua sana Israeli, inasemekana amekimbilia kusikojulikana, amekwenda kujificha kusiko julikana. Taarifa hizi bado hajathibitishwa moja kwa moja, ila inasemekana amekwisha kimbia. Amekuwa mjanja kidogo, sababu wale watu hawachelewi kupiga kombora. Yemen wanaifahamu vizuri, Yemen wanaifahamu vizuri sana. Sasa wale watu hawachelewi kupiga kombora, na kitu cha kwanza kwa Wayahudi ni kuua viongozi. Si umeona mwenyewe? Nyinyi wenyewe si mmeona? Au nyinyi mjaona? Au nyinyi macho yenu hamuone? Au hamjasikia taarifa za habari kwamba viongozi wa Hezbollah wamekufa wote? Au nyinyi hamjaona kwamba viongozi wa Hamas wamekufa wote? Au nyinyi hamjaona? Kwa maana yake ni kwamba Myahudi cha kwanza anachokifanyaga ni kuua viongozi, ni kuua viongozi. Sasa kifupi ni kwamba kiongozi wa Wahuthi basi amekimbia kusikojulikana kuhofia mashambulizi ya mara kwa mara ambayo muunganiko wa Marekani pamoja na Israeli wamekuwa wakiufanya katika taifa hilo ambalo maeneo mengi yamepigika na watu karibia 300 wamekwisha uawa. Basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi, piga 0762 15 50 25, piga 07, piga 0762 15 50 25 upate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya hovyo au maisha ya michongo. Asante sana Wakurungwa, asante sana wanazengo. Upate kitabu cha Laana Madaraka, basi pesa na damu. Siwe mvivu, pambana upate kitabu cha Laana Madaraka.